Katika hadithi ya Barida qala, amesema alqudatu thalathatu, makadhi wako namna tatu. Wahidun fil jannati, mmoja pekee ndo atakaye kuwa peponi kwa maamuzi aliyotoa hapa duniani kuwahukumia wenziwe. Wathnani fin nari, na wawili watakwenda motoni. Fa amma alladhi fil jannati, ama yule ambaye atabahatika katika maamuzi yake yaliyotoa katika ukadhi wake ofisini pengine akabahatika kuingia peponi, farajulun, ni mtu ambaye arafa alhaqa, alijua haki, kaelezewa hapa pana hili na hili na hili, faqada bihi, akalitolea maamuzi. Wa rajulun, na kuna mtu mwingine arafa alhaqa, aliitambua haki, wajara fil hukmi, lakini katika maamuzi akamdhulumu yule mwenye haki, akampa mwingine ambaye hastahiki. Fahuwa fi nnari, huyu naye ataingia motoni. Wa rajulun, na kuna mtu mwingine watatu, qada linnasi, aliwahukumia watu kwa ujinga, kawekwa pale tu kwa sababu ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa nani, kawekwa pale akamata mamlaka ya watu kuwahukumia watu kabisa kabisa, hata kapelekewa kesi hajui sheria Mwenyezi Mungu lolote katika kuwatolea maamuzi. Basi qada linnasi, aliwahukumia watu ala jahli maskini, hatambui sheria Mwenyezi Mungu, analotambua pale ni secular education tu, hakuna jingine. Fahuwa fi nnari, na yeye pia ataingia motoni. Basi kwa hakika qadhi anatakiwa adilan fil qadiyati, awe ni mwadilifu katika ukadhi wake, katika uamuzi. Hakiman bisawiyati, ahukumu kwa usawa kabisa kabisa, pasina kupendelea huku wala huku. Ikiwa alofanya kosa ni mwanawe au ni ndugu yake, anatakiwa amhukumie na yeye vile vile. Wayahrumu alayhi, na inakuwa ni haramu kwake yeye qadhi, alharsu, kufanya pupa kabisa, ala alqudai, katika kutaka ukadhi au katika kufanya maamuzi, wa talabihi, na kutafuta huo ukadhi kabisa. Ni haramu kupeleka maveti vyako serikalini ukataka kwamba wewe uajiriwe katika nafasi hiyo ya ukadhi, haitakikani kabisa. Mtume anasema innakum la satahrusuna ala alimarati, hakika nyinyi mtakimbilia kutaka uongozi, mtapita mkiomba mitaani, mpewe kura, mpewe hichi. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, na itakuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Leo utaringa sana, utatembea na magari, utakuwa na majumba mazuri, lakini yauma alqiyama itakuwa ni majuto kabisa kabisa, baada ya kuonyeshwa daftari lako lililoandika matendo yako uliyofanya hapa duniani, baada ya kupata mamlaka. Sio jambo la kuchezea kabisa hilo, sio jambo la kutamania kabisa. Wa yahrumu alayhi alharsu ala alqada, na inakuwa ni haramu kabisa mtu kupapia jambo hilo kwamba yeye awe ni kadhi kuajiriwa, wa talabihi, na kulitafuta jambo hilo mtu kupeleka maveti yake kabisa kabisa. Wala yahillu, na wala si halali kabisa, haitakuwa halali lilimam, kwa kiongozi yoyote aliyokamata nafasi ya kuongoza watu, tauliyatan, kuweza kumpa mamlaka, kumtawalisha, man kana kadhalika, yule ambaye atakuwa yeye anatuma vyeti vyake kwa ajili ya nafasi hiyo. Anapita mitaani akaomba mamlaka, nipeni kura zetu, nipeni kura zenu, mimi nitawafanyia hichi na hichi na hichi. Haitakikane, sio halali kabisa kabisa mtu kama huyu kumpa mamlaka. Na ndio maana ukayaona yanayoharibika ni mengi zaidi. Maovu kila usiku uchao yanakuwa mengi zaidi kwa sababu ya watu kuomba mamlaka, kuomba madaraka. Matokeo yake ndiyo sababu ya fujo kubwa mpaka dini Mwenyezi Mungu kukaliwa kitako isiende mbele, ndiyo chanzo cha fujo kubwa wao. Maharibiko yote yanayotokea ni kwa sababu ya hawa. Basi haitakikani kabisa kabisa kwa kiongozi, sio halali Na akilifanya hilo atakuwa na mashaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima akaulizwe, kwa nini ukampa mamlaka fulani na fulani na fulani? Kwa nini? Walikuwa na sifa ya dini ya kuongoza watu katika mambo ya sheria, mpaka sheria Mwenyezi Mungu, mpaka sheria yangu ikawa ina umma kwa sababu ya nyie. Waman kana mutaahilan lilqada, na yule ambaye atakuwa yeye anastahiki kabisa, anafaa kabisa, anaijua sheria Mwenyezi Mungu vizuri, yeye ana sifa kabisa, Qur'an anaijua vizuri, logic yake kabisa, anajua tafsiri zake, anajua maana yake, anajua maneno ya Mtume vizuri kabisa, anajua akhlaqi za watu, anajua namna ya kutoa hukumu kwenye sheria ya dini kabisa. Mutaahiran, ili mradi kwa hakika yeye ni mwenye sifa lilqadai, katika kukamata nafasi hiyo. Fahuwa, mtu huyo iwapo atapewa ala khatarin, yuko katika hatari adhimi, yuko katika hatari iliyo kubwa sana. Sifa anayo, hakuna pahala kuomba, hakupita mabarabarani, hakupita mitaani, yakabandikwa mapicha yake kwamba yeye anahitaji kura, anahitaji hichi na hichi na hichi na hichi. Hakupita, hapana. Yeye kiongozi wa nchi aliona kwamba huyu anajua mambo ya sheria ya dini, akaona kwamba ampe jukumu hili, basi huyo kwa hakika fahuwa ala khatarin adhimi, hata naye hakuponyoka katika bahari hiyo mbaya, yuko katika hatari iliyokuwa kubwa sana. Walahu, na mtu kama huyo atakuwa na yeye ma'al isabati, iwapo atapatia katika hukumu atakayowatatulia viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu. Kapelekewa kesi ofisini, akatoa maamuzi, akapatia katika maamuzi yake, lakini sheria Mwenyezi Mungu anaijua vizuri. Lahu ajrani, atakuwa na malipo ya mara mbili kutokana na mzigo mzito huu. Wa ma'al khata, na kama ataamua lakini kakosea na kajitahidi lakini hakupatia, ajrun, atakuwa na ujira mara moja. Illam ya'al jahalan juhudan, ikiwa hakufanya maksudi, fil bahthi, katika kufanya uchunguzi wa kesi, hakuipindisha makusudi kesi, hakuiharibu makusudi, amejitahidi kabisa kuogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, lakini akaja akakosea, huyo atakuwa na malipo mara moja. Wataharamu alayhi, na itakuwa ni haramu kabisa kabisa kwa kiongozi yoyote, hususan qadhi, itakuwa ni haramu kabisa arrushwa, kukubali hongo, kupokea hongo haitakikani, ni haramu kabisa kabisa. Njoo kwa makadhi wetu hawa waliopewa mamlaka ya kukamata nafasi ya kuongoza watu, ndio wanalohitaji zaidi hilo. Dini hawaitambui, wataepukana na jambo hilo, haiwezekani kabisa, ndio wanalihitaji zaidi. Walhadiyatu, na zawadi allati uhudiyat ilaihi, na ambayo amepelekewa yeye qadhi, liajli kaunihi qadiyan, kwa sababu yeye anajulikana kwamba ni qadhi, haitakikani kabisa, ni haramu. Irasi umeondoka, ametoa maamuzi, nyote wagombanao wawili mkaridhika kabisa, mkaona kwamba mumchukulie zawadi mwenzenu yule kutokana na maamuzi aliyopatia, sote tumeondoka pale tukiwa tumeridhika, basi hata hii zawadi ni haramu kwa kadhi yoyote kuweza kuchukua. Subject hii iwafikie kwa kila aliyekamata nafasi ya kuongoza binadamu ya ukadhi katika kuamua kesi. Tayib, wayajuzu lahu alhukm wala yajuzu, na wala haifai kabisa kabisa, wachilia mbali kadhi, hata kama ametokea vijana kwa wamegombana mitaani kabisa na kuletea wewe sasa, yatakiwa uwe makini kabisa, utulie. Hata wewe pia haitakikani kabisa kupokea zawadi wala hongo, haitakikani kabisa. Wala yajuzu lahu, na wala haifai kabisa kwa kadhi alhukmu, kutoa maamuzi hala alghadab, wakati amekasirika. Unakuta maofisini Makadhi wamekasirika, wanagombana baina ya mpelekaji kesi na kadhi. Ofisini watu wanagombana hakadha, kadhi amekasirika. Basi kwa muda ule anatoa maamuzi maskini sio. Kumbe kwenye sheria ya dini maskini hakutambua haitakikani kabisa an yusdira alhukma, kutoa yeye hukumu hala alghadab, wakati akiwa amekasirika. Wa alayhi taswiyatu, na inastahiki kabisa kufanya usawa baina alkhasmaini, kati ya wagombanao wawili, ila labda haitakikani kufanya usawa idha kana ahaduhuma kafiran, atakapokuwa mmoja wao ni kafiri, haitakikani kabisa kuamua sawa. Maana pengine huyu kafiri huyu hawezi kuchunga sheria ya Mwenyezi Mungu huyu. Kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa ikiwa mmoja wao ni kafiri, kadhi ayatambui hayo, hawana wahukumia na watolea maamuzi ni Waislamu wote, lakini yupo mmoja si kafiri hapa, ikiwa ni ukafiri wa mila au ukafiri wa kurtadi mtu, wote mnaowahukumia hapa ni waumini, lakini wanaifahamu sheria ya Mwenyezi Mungu vizuri, hawa wanamthamini Mola wao. Wasamau minhuma, na kuwasikiliza wao kabla alqada, kabla ya kutoa maamuzi, yatakiwa kwanza uwasikilize wote wawili, sio anapokelewa mmoja tu kwa sababu anacho babake tajiri, babake mkubwa, babake anaishi. Hapana, unatakiwa uwasikilize wote wawili, halafu baadaye unaangalia wapi penye maslahi kwa kutumia elimu ya Mwenyezi Mungu aliyokupa ya Qur'an al-Karim, kama unaithamini. Lakini watashilu alhijab, na kufanya wepesi kabisa kuzuia kuficha, bihasbi imkan, kwa namna ya kuwezekana ambavyo mwenyewe unaweza. Wayajuzu lahu ittikhadhi al-a'wan, na itafaa kabisa kabisa kuchukua wasaidizi, kuweka wasaidizi kabisa, maa alhajati, pamoja na kuhitajika hilo. Jamani, kwanza hapa kesi imekuwa ni nzito kwangu, njoni mnisaidie. Washafaa, na kutaka uombezi katika hilo. Kwa leo tuwekeni hapa, tutakuja kuondokea nukta hii insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.